Aisee, ukisikia sasa ayawi ayawi sasa yamekuwa, na ukisikia kuna neno wanasema hivi, lolote likukute utajua mwenyewe na malaika wako.
Sasa amekuwa, mtajua wewe. Mimi nishaamua.
Mimi ndo nishalipua, ndo nishatema nyongo, nimemaliza. Aisee, ndugu yangu, kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wetu, tukwambie tu mambo ni moto, yaani mji umechafuka, mji umechafuka hatari kweli kweli.
Hatari kweli kweli.
Sawa. Karibu sana mtazamaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji The Gossip Table. Tayari meza ya Wambea tuko kwa hewa time hii hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza lile ambalo limeuchafua mji wa Dar es Salaam na viunga vyake vyote.
Mambo yamewaka hivi.
Especially Mbezi kwa Zena. Pamechafuka Mbezi kwa Zena.
Hatari.
Pamechafuka. Mimi hapa ni Sami Baby Mtumbare aka mzee wa draft draft.
Mimi naitwa Ching the baddest. Mtu mbadi. Scooby-Doo. Ndio hizo yani.
Umenikumbusha mbali. Scooby-Doo, Scooby-Doo, where are you?
Hatari hiyo kipindi hicho old school.
Yeah, okay. Ilikuwa ni kundi? Ilikuwa ni nini? Old school.
Old school si mavazi.
Ah, kina Scooby-Doo. Unakuta li t-shirt limekaa mpaka hapa.
Umeona hiyo?
Swaga fulani hivi za kina Snoop Dogg.
Mswaga yani. Yes.
Sawa. Issue inayoendelea Chingi imefikia pabaya. Yaani kuondoka kwa Diva Wasafi kumezua mambo mapya.
Mtamati.
Hatujui sababu ni nini. Diva amekuwa ni mtu ambaye analipua siri kila kukicha toka aondoke Wasafi.
Yeah.
Na mpaka kufikia jana tumesikia mengi mazito. Yaani masikio yangu mimi yalifikia hatua yakafanya nzwi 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 kwa sababu nimesikia mambo mazito.
Mapya.
Yeah. Diva amejua kukinukisha jamani.
Ameongea.
Diva ameongea.
Hivi kumbe Diva anaongea vile kama mtoto wa mtaani, yani kama mtoto wa Mbagala kule.
Na mimi sikujua kama Diva ni mwongeaji vile. Yeah. Yeah, tena bora Mbagala. Yaani
Kwani mimi hanijui? Yani watanikoma na kama haniwezi nitaonyesha. Kwenye Lazaro pale. Na mpenzi mtazamaji, mimi
Yaani sasa hivi Diva sio tena Diva. Yaani unaweza ukamwita usiye kutana na ile mwanamke ambaye jina lake lina nickname au lina ufupisho.
naona sana. Kuna movie moja hivi aliigiza Shamsa Ford. Hiyo movie sio inaitwaje hiyo?
Cha usiku.
Cha usiku.
Watu pia hawakutegemea kumuona Shamsa ataigiza Kiswahili. Sasa ndio imekuwa kama Diva.
Diva cha usiku jamani.
Ah, Diva Mswahili. Mambo mengi kazungumza na Diva, lakini tuanze na issue ya kuhusiana na Aaliyah na Diamond. Na Diamond Platnumz. Mpaka napata kigugumizi. Diva kafichua siri kubwa ambayo wengi tulikuwa tuifahamu kwamba Aaliyah na Diamond ni wazazi, unaambiwa.
Yeah. Ni Aaliyah na mtoto?
Wana mtoto na Diamond. Kumbe hujamsikia Diva.
We bwana we.
Na anasema Aaliyah yuko kwa Diamond kwa sababu ya child support, si ile kwamba huduma za mtoto nini na nini. Na unaambiwa Aaliyah waga anakaa kumsubiri bwana hata kama ni usiku wa manane.
Kwa hiyo bwana we. Aaliyah na mtoto
Hii mambo ilikuwepo sana, hii vuguvugu kwamba watu wana mahusiano ilikuwepo. Sasa Diva ndo kafanya kama kufanya conclusion.
hivi wewe ushawahi kusikia kwamba hiyo Aaliyah na mtoto wewe?
Niliwahi kuisikia ila sikuwa na uhakika.
Kweli?
Unajua wakati pia no research no right to speak.
Yeah, serious.
Niliwahi kuisikia watu walikuwa wanazungumza watu mitaani.
Lakini Aaliyah anaonekana pia na mtoto kwa sababu tukiangalia
Kuna kipindi alipotea poteaga sio alienda kujifungua.
ukiacha kupotea yani unajua mzigo kidogo. Mzigo unakuwa mzigo kuna wakati ukiunyonyesha mzigo unapanda. Umeelewa? Kimwangalia kwa mara ya kwanza najua sometimes maumbile ya binadamu.
Ndio.
Lakini kama ni kweli basi ni sahihi. Maana mimi nilikuwa na wasiwasi, huyu kweli ana mtoto? Lakini yeah, na sio wa Diamond.
Na kama alikuwa naye tulikuwa tunawaza mtoto wa nani?
Sijui kama labda kuna hiyo exclusive kwamba amezaa na da.
Ndio Diva akasema.
Yeah, bana we Diva.
Kwa hiyo inaonekana Diva ana siri nyingi, na baada ya kutoka sawa Wasafi kaamua kuzilipua, na inasemekana kwamba watu wameanza kumchokonoa wenyewe Diva. Diva hakuwa na mpango kusema chochote. Ila kuna watu wameanza wametengeneza vitu kwa ajili ya kumchokoza Diva. Diva akasema, msiniletee za kuleta, nalipua kila kitu.
Diva mimi nimeona message yake anasema mimi ndo WCB imemtafuta kwamba yeye ndo ilimuhitaji kwenda kufanya kile kipindi, wakakubaliana mkataba, umeelewa? Sio yeye kaenda kuomba kazi. Yeye ana njaa na kazi, umeelewa?
Hana njaa hiyo.
Kwa hiyo situation yote kwa sababu mishahara ilikuwa mshahara wake kama mwezi wa ngapi sijui mishahara kama minne mitatu
Alizungumza kwamba hakuwa amelipwa.
hakuipata, umeelewa? Mwisho wa siku akamtafuta Onesmo. Onesmo ndo akamsaidia kupata mshahara wa mwezi wa 11 sijui wa 12.
Onesimo huyu director.
Huyu ushafahamu eh? Yeye ndo kampigia simu Diamond na 1 2 3, sisi tumemsikia kwamba baada hapo Akaona ya nini hiyo hela, ndo Diva akaenda kuinvest biashara yake.
Ndio. Kwenye biashara yake.
Tangu hapo hajapata tena
Na bado kwa hiyo ameondoka Diva, Wasafi bado anadai mishahara yake kwa sababu ni mishahara ya kusuasua.
na mkataba wake umemaliza.
Na ameweka story nyingi sema wengi tu wameacha kazi hapo. Lakini pia kufichua hizo siri za watangazaji wenzake, tumebaki na kigugumizi. Alianza na issue ya Aaliyah, akaja kwa issue ya Mchaga, kama Mchaga naye unaongea, ila Diva kamchamba Aaliyah jamani, eti Aaliyah kweli ndio yuko kapigwa pasi kiasi kile mpaka Diva aseme
Sasa hii kukaa saa 8 za usiku hii ndio imenichosha.
na mapenzi
Lakini mimi nahisi hiyo saa 8 za usiku kwa sababu si walikuwa wanaenda kwenye show.
ni kwenye show.
Wanaenda show, waliporudi na ndio ile kusubiriana subiriana, mama mtu anampigia simu Diamond Javamwe ambaye ni Zuhura kwamba vipi, mbona mpaka sasa hivi Diamond yuko busy, na inasemekana kwamba Ali anajisubirisha pale, anapitwa kama onekani.
Ndio anapigwa Diamond. Kwa inavyoonekana Aaliyah kwa Diamond king'ang'a au?
Diva anatoka kwenye kipindi anamuona Ali anagongwa na baridi mpaka anasema huyu si atapata pneumonia. Umeelewa? Anamsubiria Diamond na Diamond anamdharau.
Ah, kwa Diamond hana habari na Aaliyah. Anamchukulia kama mfanyakazi wake.
Ndio unavyosema. Yaani ndio maana hata hivyo Diva alisema anampenda sana Ali. Umeona eh? Anampenda sana Ali, lakini kwa kile anachopitia yeye anaona kama mateso.
Ndio.
Anaona kama mateso. Wewe unaweza mtu unamsubiria saa 8 za usiku, alafu baadaye mtu anakudharau.
Sawa sawa. Hiyo nayo ni mbaya zaidi. Lakini pia kuna issue nyingine ambayo alizungumza Diva akasema kwamba anatamani sana Diamond abadilishe uongozi wa Wasafi. Sio kuna shida gani kwenye ile media?
Familia. Hujamsikia? Familia. Yaani chanzo ya mambo haya ni inawezekana ni familia.
Kwa sababu familia ni pati ya uongozi.
Diva inawezekana na familia ni misunderstanding.
Understanding, okay, sawa.
Umeelewa? Na ndio maana nahisi ukiunganisha nayo mishahara, ukiunganisha nayo kutokosa hivyo vitu, mahitaji, inasemekana watangazaji wa WCB, sina uhakika kwamba mara nyingi sana muda mrefu wa kupata mpaka Mchaga OG inasemekana anaenda kwa Vunja Bei, lakini nimemnukuu Mchaga anasema ishu yeye ya kwenda kuvaa nguo pale, yeye ni ishu kwamba ni brandi, yeye anavishwa na ndo bongo, mambo hayo ndo tunaishi nayo.
Mshahara. Brand ambassador.
Wewe ni mtangazaji bana, unaonekana utavalishwa na
Kwa hiyo issue sio kwamba anakopa, issue kukopa sio kweli kwamba anakopa nguo ili kuoshea mtandaoni.
mimi nahisi ile ya kukopa labda tu kapani tu. Hata kama kweli bana mtu unafanya kazi pale, kweli tena nataka hela ya nguo.
Inatokea sasa kama hujalipwa mshahara miezi mitatu unatoa wapi hela ndugu yangu?
Hela bana, kuna
Hapo bado nauli. Muda huo unaishi Mbagala, ofisi iko Mbezi kwa zenu.
unajua watangazaji wa WCB wamewekwa classic. Umeelewa? Yaani watangazaji wa WCB wamewekwa, sio WCB tu.
Class.
Watangazaji wote wa media kubwa kiukweli wapo classic. Umeelewa? Huwezi kuniambia Mchaga OG eti akakosa nauli ya kufanya kipindi au mavazi, kipindi kikubwa kile. Umeelewa?
Na wana shine. Kumbe vya kukopa.
Muda wote tunaona anavaa, anapendeza nini, behind the scene huku kumbe
Kumbe vya kukopa vitamu.
Vina sema unapo ukikopa ujue na kulipa.
Cha kuazima akisitiri makalio. Issue ya mume wa Diva wa zamani kuingilia kwenye hili sakata, sababu yes, mimi nilishuhudia kuna live moja ambayo alianzisha Juma Lokole, Abdul akapanda pale akaanza kama yani kama naye anaingia kumkandia Diva.
Abdul. Yeah.
Diva naye akasema unijui wewe, na yeye kwenye live yake pia na watu wake wakaenda wakawa kama wanamkandia Abdul.
Mimi niliona Abdul alisema kwamba yeye na Diva hajatoa talaka.
Kwani hawajapeana talaka wale? Kwa hiyo bado ni mke na mume.
Mpaka leo.
Sasa wanasubiri kupeana talaka.
Na yeye Abdul anasema hataki kuulizwa maswali kuhusiana na hilo. Unafahamu? Lakini kuna ujumbe wake niliona kupitia Instagram, aliandika ukurasa mkubwa wa Instagram, nikaona bwana mimi akaelezea pale na hivi na hivi, sikuwahi kumpa.
Talaka.
Na hiyo ndio point niliyoichukua kwamba kumbe Diva hakuwahi kupewa.
Talaka.
Na Abdul alioa Kiislamu, si ndio?
Yeye ni Muislamu yule.
Na Diva
Diva Loga ni Mkristo, lakini walioona ndio ya Kiislamu.
sikawa Kiislamu. Kwa hiyo
Sasa sijui aliitwa nani jina la Kiislamu.
Diva akabadilisha dini.
Ni Muislamu ni Mkristo. Hatuwezi jua.
Hatuwezi jua.
Ndio anaendelea mjini.
Lakini ndoa ilikuwa ya Kiislamu I think.
Tumpe pole hali ya jamani.
Pole ya nini?
Pole yao wanaishiwa, pole yao. Lazima mtu umpe pole. Wewe unafikiri Aaliyah, lakini pia tukiacha kwanza pole. Inasemekana Aaliyah ni jeuri, wafanyakazi wake, wafanyakazi wenzake pale wa WCB wanamchukia.
Sasa ukishakuwa karibu na mwenye mali utashindwa kuwa jeuri.
Tatizo tabia.
Tabia inakomazwa na nani? Yaani jeuri, kiburi kinakomazwa na nani?
No, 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 no. No, no, no. Nisikilize basi Sami. Tabia ya mtu ni ngozi ya mtu. Umeelewa? Haiwezekani wewe eti mtu anakupa jeuri eti Diamond kwa sababu unatoka naye. Wewe hujaolewa. Umeelewa? Tabia yake, yani manake ile tabia yake akitaka kufanya kitu, kukosoa watu, umeelewa ile? Yani mtu ambaye majino. Na kiukweli anajua. Umeelewa? Lakini sasa kuna baadhi hatuna uhakika kama ni kweli, maana yake huwezi jua kuna kitu gani hapo watu wamechomekea, unajua mtu anaweza akakutengenezea chuki. Umeelewa? Ila mimi nikimwangalia, je, tabia yake na vile ambavyo tunamuangalia kwenye luninga ni sahihi? Maana mimi nikimwona muona mtu tu peace, charming, lakini kuna baadhi ya vitu nikimuona naona huyu mtu mpaka kumuingia kuna process. Kwa hiyo Diva akasema tabia yake nayo wafanyakazi pale wote WCB yeye mwenyewe hajui tu, lakini wamemchoka.
Sasa ifike mahala hizi stori za huko za Diva zitupumzishe sasa. Tumeshasikia mengi mpaka sasa hivi.
Maana sasa anatoa zile siri ya kambi, siri ya jeshini.
Ya kambi. Kuna sehemu nilikutana na kitu watu wamezungumza kwamba eti wafanyakazi wa ile media wanamchokoza Diva ili Diva wasemee wenyewe wapate kupewa mishahara. Sasa sijui kama ni kweli ama si kweli.
Sasa yeye Diva yenyewe alimtafuta Onesmo. Au unasemaje? Ili apate mshahara wake, maana Diamond alikuwa apokei simu inavyosemekana. Si ndo CEO pale, si ndo boss, maana simtaje mtu, maana inaonekana labda akamweka mwingine.
Simu.
Lakini inasemekana yeye ndo apokei simu, itabidi atumiwe njia mbadala, mtafute Onesmo, Onesmo ndipo akapata mshahara.
Du.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa. Kazi kweli. Story ndio iko hivyo, story ndio iko hivyo.
Sio ndio iko hivyo.
Basi sisi tupate tu kumaliza kwa sababu tumeshaongea mengi na sisi tulisema tuwasilishe na kujadili mengi yamezungumzwa, ila sisi letu lilikuwa ni kuyajadili hapa ambayo yamezungumzwa na Diva pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole naye amezidi kushambuliana na Diva, yani moto umezidi kukolea kweli kweli. Bado tu kubandika sufuria maji yafanye kuchemka kwa sababu moto umewaka kweli kweli kati ya Diva na Juma Lokole.
Nako
Yaani huyu akichokonoa huku, huyu anayamaliza huku. Akichokonoa huku anayamaliza huku. Sasa mwisho wa siku Diva akashindwa kudili na Juma Lokole tu, kaja na kwa wengine. Kadili na bosi, kadili na Aaliyah, kadili na Mchaga, na yote atakayeendelea kumchokonoa nao pia anasema ataendelea kudili naye kwa sababu ana vitu vingi sana vya watu ambao wamefanya nao kazi.
kazi ipo.
Kwa hiyo ni anakitoa kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutasikia mengi.
Pengine mimi nawaambia yule ujue ni star. Tunaendelea twende mbele turudi. Tuongee sisi tunahitaji. Ila kwa kumalizia, kuna vitu kisha kuwa star basi usipayuke. Usipayuke wenyewe usema usinene ukamaliza. Umeelewa? Kwa hiyo Diva anachokipayuka, anachokiongea, sisi ni kwetu akitusaidii. Umeelewa? Na wala hakitujengi, ila sisi tunapata kujua siri ya kambi, mlichokuwa mnakificha, kinachoendelea, na kama kuna ugomvi kati ya WCB yoyote pale, timu ile ya WCB na Diva, basi aje Diva ongee, aache kuripua haya mabomu ya watu. Kuna vitu vingine issue za private kabisa, hahitaji hata kuongea mitandao, na pia itamshusha.
Okay.
Ile kupayuka payuka. Wewe mtangazaji mkubwa bwana.
Hatari na nusu. Sawa, iko hivyo, lakini pia uenda ukawa na maoni yako kuhusiana kile ambacho kinaendelea kutokana na sababu ambazo zimetolewa za hapa na pale. Maoni yako unayaachia hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini kubwa zaidi una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, una like na kushare, unakuwa umeona familia wetu pendwa kabisa wa The Gossip Table.
Instagram pale tuko live 69 Media TZ, comment, like kama hujatufollow ni muda kwako kutufollow pale, mambo ni mengi, muda ni mchache. Gossip Table tunamaliza kwa upande kama hivi. Kama kuna kipya
Tutakuletea pia tukujuze. Haya, tumemaliza kwa design hii hapa. Hapa ni Sami Baby.